Tatu. Question number 3. In plural, the following words. This one is easy. So the first one will be
Vijiko,
vijiko.
Chumba, vyumba,
Very good. Vyumba.
Choo, vyoo,
Very good. Vyoo.
Kitanda, vitanda,
Vitanda. Then
chakula, vyakula,
vyakula. Very good.
Kitabu, vitabu,
Vitabu.
Kichwa, vichwa,
Vichwa.
Kiuno,
Kiuno, yeah. It's kiuno.
Kiuno, viuno,
Viuno.
Chake, vyake,
Yeah, good.
Vizuri, vizuri.
Very good. Clap hand, clap, clap, clap. Let me clap hand for you. Let's clap my hands for you.
Makofi. Piga makofi.
Hebu nipige makofi.
Yes.
Nipige makofi for my nice student, smart student. Yeah, very smart. Yeah. Now let's go to question number 4. Complete the following sentences using the following words. Wake, ya, hihi, wangu, mitatu. So you're gonna use these words to complete the following sentences. Okay, now nani amevunja mlango? Dash dash.
Nani amevunja mlango? What does it mean, amevunja?
Broke.
Break.
Break, yes, break. Break something, block something.
Mlango. Mlango wangu. Wake.
Nani amevunja mlango?
Wake.
Okay, let us do like this. I'm gonna read all sentences. Then you're gonna see which word is the best, because on each word will be used only once.
Oh, okay.
Because these are 5 words, also 5 sentences. So you're gonna see which word you will start with. The first one is nani amevunja mlango dash dash. Second one, mikate dash dash si mzuri. There, no, si mzuri.
Okay. Mipira.
Mipira dash dash imepotea. Hii ni miti dash dash matunda. Last one, mzigo dash dash mkubwa umepotea.
Mzigo. Okay, so well, we can say nani amevunja mlango wake?
See, nani amevunja mlango wake? Let's go. You see at the last one, which one is correct? No. Listen.
Mikate hii si mzuri.
Si mizuri.
Mipira mitatu imepotea.
Then
Hii ni miti ya matunda.
Hii ni miti ya matunda.
Mzigo wangu mkubwa umepotea.
Very good. You are very good. Piga makofi.
Piga, piga, piga.
Napiga tena. Very good.
Asante.
Change into singular or plural. You change the words, these words into singular or plural. If it's in plural, just make it in singular. If in singular, just make it in plural. Okay, one, miguu yangu. So change it into what?
Mguu wangu.
Mguu wangu. So that it was in a
Plural.
Mguu wangu. Very good. So mguu wangu, yes. Mwili mkubwa.
What is mwili?
Body. Body, body, B-O-D-Y.
So it will be miwili mikubwa.
Miili. Bodies, miili.
Miili mikubwa.
Yes, mikubwa.
Mikono, mkono huu.
Yes, mkono huu. You are very clever.
Mlango. Mlango wa nyumba.
Mlango
Wa nyumba.
Wa nyumba. Very good.
Mshahara.
Mshahara wake.
What is mshahara?
Salary.
Hmm?
Salary.
Salad.
Salary or wages.
Ah, okay.
Salary.
Kama kachumbari.
Payments. Like payment.
Oh, salary. I heard salady.
Ah, not the salary. Oh,
I thought kama kachumbari.
Ah, no.
Okay, salary. Mshahara wake, mishahara yake.
Yeah, very good. Mi, sha, ara.
Yake.
Yeah. Da. Very nice. Piga makofi. Tena. Tena.
Basi.
Yeah. You're supposed to get a reward.
Ah, bado, we didn't finish yet. We need to receive the reward at the end.
Okay. Use words to construct, use the following words to construct a sentence. So, that is word. Make a sentence to each word. Let's start with the mhudumu. Mhudumu.
Mhudumu anaenda kazini.
Mhudumu
Anaenda kazini.
Anaenda kazini.
Mhudumu.
Yes, good.
Now the question, but it will be wake.
Yes.
Wake.
Oh, mhudumu anaenda kazini kwake.
Kwake.
Yeah.
Why kwake? Why not wake? Which, oh, because it's kazini.
Kule kwake.
Okay.
You can say mhudumu anaenda kazini is okay, but also you say mhudumu anaenda kazini kwake is okay. Then change.
Change to be hiki change changu.
Change is like the money you receive.
Yeah. So I want to say this is my change.
Yeah, change. Not hiki. He.
No.
A change is the English word, so it's NN. So hii change yangu.
Hii ni change yangu.
Yangu.
You see the way it goes with the noun class? Okay, niletee. That is the verb. So you make any sentence using niletee.
Niletee is verb.
Is bring.
Mama, tafadhali niletee chakula.
Mama, tafadhali
Oh, tafadhali at the end. No, mama, niletee chakula tafadhali.
niletee. Well, you want tafadhali to be at the last?
Sijui, I think it sounds maybe.
It's good also the same.
Yeah, niletee chakula tafadhali.
Niletee chakula tafadhali. Good. Kitafunio.
A bite. Naomba kitafunio kidogo kwa mikate wako.
Naomba kitafunio
Kidogo
kidogo
wa mkate wako. I said what I said.
What do you mean? What do you mean?
I would like to have a small bite from your bread. Wa mkate wako.
I like small bread from your bread.
Yeah.
Kutoka
Aha. Mkate
kwenye mkate wako.
toka kwenye.
That's another way we know when we learn about this. That's another type of word. Conjunction kutoka kwenye. From certain things, from certain.
Toka mkate wako.
Kutoka is from. Naomba kitafunio kidogo kutoka kwenye mkate wako. So this kutoka kwenye, I think when we learn about these conjunctions, we're gonna learn different types of conjunctions. Yeah. This one is kutoka kwenye is from certain area, from is like kutoka hospitalini, from certain area.
Yeah. Jina. I know when you call somewhere you say jina langu Zabibu kutoka Nungwi.
Mteja From.
Yeah. Okay.
Kutoka is from. Yeah. But if it's from certain, from maybe from a certain, we're saying, so the word kutoka is what? From. That's why I'm saying jina langu Zabibu from. My name is Zabibu from
Nungwi. Nungwi.
Tanzania. Yeah.
Okay.
You get the concept, that concept?
Next.
You get that concept that from means kutoka?
Yeah, kutoka ndio, but I don't know why even you have to add even more the kwenye.
Kwenye is showing the place, which place.
Kutoka kwenye.
If like, for example, you say,
Because if I say kutoka Tanzania, I don't say kwenye, so that's why.
you don't say Tanzania, yeah, you don't say kwenye because Tanzania is a general place. Yeah. If we say the name which
Yeah, if it's in the next lesson, then we learn about it next time.
yeah. Good thing that you have a concept, you catch up very fast.
As we
Tanzania is a place. Because so if you say kutoka Tanzania, don't say kwenye because Tanzania is already a place.
So to make mkate to be a place, we put this kwenye.
Okay. Okay. Mteja.
Mteja, yes.
Mteja. Huyu ni mteja vizuri.
Yeah, huyu ni mteja mzuri kama Simona. Huyu ni mteja mzuri sana. The next.
Oh. So I can say naomba kitafunio kidogo kutoka kwenye kipande kimoja cha mkate.
Yes. Very good. Naomba kitafunio kidogo kutoka kwenye
Kwenye
kipande
kipande kimoja cha mkate.
kimoja cha mkate. You see?
Okay. Samahani.
Samahani, unaishi wapi?
You can like to start the conversation. Samahani, how I can say hii shingapi? When you're in the sokoni.
Samahani.
Or we can say, yeah, hii ni shingapi?
Very good. Then nyama ya nguruwe. Are you a Muslim? Don't eat pork. Nyama ya nguruwe. I know you don't eat pork.
No, I eat sometimes, not too much.
I eat everything.
But we can say watu wa Zanzibar
Yeah. Zanzibar
sipendi.
hawapendi.
Hawapendi. Yeah, this is the negation. I didn't learn that. Hawapendi nyama ya nguruwe.
Hawapendi. Watu wa Zanzibar hawapendi nyama ya nguruwe. Sisi watu wa bara tunapenda nyama ya nguruwe. Sisi watu wa Tanzania tunapenda nyama ya nguruwe.
Ah, watu wa Tanzania ndio.
Tanzania bara, mainland. Tunapenda Nyama choma.
Ndio, nyama choma.
Order.
Order. Say, oda yangu wapi? We dada, oda yangu wapi? Oh, nasubiri oda yangu.
Yeah, very good. Biri, order.
Oda yangu.
Very good. That's why I say that you are very good. You're very smart. Mshikaki.
Naomba mishikaki tatu na chipsi na kachumbari kubwa sana.
Naomba mishikaki.
Mitatu.
Naomba mishikaki. Mishikaki
Mitatu.
Mitatu.
Na pilipili.
Na pilipili.
Weka pilipili tu.
Naweka pilipili. Naweka.
Na chipsi na bonge la kachumbari. This is how I was ordering my mishkaki.
Kila siku.
Ah, good. Na chips,
Chips na kachumbari.
Kachumbari.
Yeah.
Very nice. Now you are Mswahili now. You're Tanzanian. The way you can speak all this, the way you can speak Swahili, you speak Swahili like a Tanzanian. No Kenyan can compete with you now. You're gonna defeat them all.
Okay. These are my Swahili questions.
So translate in Swahili. Translate the next sentences in Swahili.
Maswali. So questions, how is one question?
Swali.
Swali.
Swali, swali. You remove ma, it's back swali.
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 Yeah. So because questions are maswali, so I'm trying to see which no,
This one is here written there.
Is going into Jima, noun group, noun class.
You just translate into Swahili. You translate the sentences.
Yeah, but then, so then let's say haya ni maswali yangu.
Good. Haya ni?
Maswali yangu.
Very good.
Gari. Gari, gari, gari. This, hii ni gari.
Hii, hii or hii?
He from the NN noun class. He.
No, Gari in plural is magari.
Ah, okay. So we stay. Okay, so then it will be hili. Hili ni gari lako.
Yes, hili ni gari lako.
But new is mpya. Yako mpya.
Jipya.
Jipya. Okay.
Remember that is jima.
Shop is the no, the sokoni, no. How do you say shop?
Duka.
Ah, duka. Hili ni duka. Kubwa.
Kubwa is correct. His.
Huh?
Hili ni duka. What about his?
Oh, his. Lake. Hili ni duka lake kubwa. Okay.
Hili ni duka lake kubwa.
These are their windows. Madirisha. Lile ni madirisha.
This, how can it be lile?
This really, that's in singular. This, not this.
Ah. Haya.
Yeah.
Haya ni madirisha.
Oh.
Ndiyo.
Yeah. Haya. Good.
Ni madirisha yao.
Haya ni madirisha yao.
Oh. There is yao majina.
Majina.
Majina yao ni Victor na Simona.
The next.
Haya ni majibu yangu.
Haya
Ni majibu yangu sita. Au masita, no, sita.
Ni majibu yangu sita. Good. Haya ni majibu yangu sita. Next.
Fruit juice. Anakunywa juisi ya matunda.
Very good. Congratulations.
Pole pole. This was hard.
Is that?
Yeah.
Because you forget about Jima noun class.
Yeah, it was a long time ago.
Okay, change into singular or plural.
Dirisha, madirisha. Mashamba.
Mashamba, shamba.
Tunda, matunda.
Matunda.
Maduka, duka.
Yes, duka.
Jino, majino.
Meno.
Ah. Meno. Jino. Masanduku. I don't know what it is, but it will be sanduku.
Yeah, sanduku.
What does it mean?
It's like a bag, a breakfast, a big bag.
Ah, okay. Big bag. Sanduku, sanduku. Mayai, yai, mayai.
Mayai.
Mananasi, nanasi.
Nanasi.
Daraja, madaraja. Gari, magari.
Yani magari. Okay, complete the following sentences using the word in brackets.
Tunda hili ni langu.
Good. Tunda hili
Ni langu.
Ni langu. Good.
Maduka miwili.
Mawili.
Ah, maduka mawili. Yanauza vitabu. Ua
Ua.
Ni dogo.
Ua.
Ua lake.
Ua lake.
Ni dogo.
Very good.
Gari hili ni nzuri.
Gari hili
Ni nzuri. Jiko la Simona.
Jiko la Simona
Ni kubwa.
Yeah. I think congratulations, you're doing very good.
Asante.
We have limited time now.
Yeah.
What I can do, I'll send you these questions so you can finish up question number 10 and question number 11.
Poa.
Yeah, you're gonna finish up question number 10 and then number 11, then you send it to me.
Okay.
Una swali?
Hamna.
Do you have a question?